Guys, mambo vipi? Mkoje na hali? Mnajisikiaje huko mliko? Mimi niko salama kabisa, niko poa, niko msupa na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Basi nimerudi tena baada ya kuwamisi kwa muda mrefu sana. Leo tutakuwa na vitu vitatu. Tutakuwa na nazi hii ya macho matatu, lakini tutakuwa na glasi ambalo litakuwa kama hivi. Sio lazima liwe na muundo, ila glasi lolote lile ambalo litakuwa hivyo, lakini pia tutakuwa na jinga la moto, yani moto ambao umekolea sana, umekuwa mwekundu. Nimetoa kule kwenye moto, kwa hiyo kuna namna fulani una majivu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la kuwa na tunasema zile hofu, yani kutokuwa na uimara ndani yako, kuna namna fulani unakuwa unasikia milipuko ya moyo ndani yako, yani unakuwa huna utulivu ndani yako, unakuwa unahisi wasiwasi, unakuwa unahisi uoga, lakini pia kitu kidogo tu kikitokea, kuna namna fulani unakuwa unawazia sana kitu, ama unakuwa unatetemeka sana, kila kitu unachotaka kukifanya unakuwa unafikiria kwamba nikifanya hiki kitu labda yani nikifanya hiki kitu yani labda kitakuwa na matokeo mabaya. Yani unakuwa tuseme unakuwa na ile hali fulani hivi ya kuwa unailisha mambo, labda unataka kufungua biashara kwa sasa nitaingiza hasara sijui nini, unaacha. Unawaza jambo lingine kwamba nataka kufanya kitu fulani, unajifikiria hiki na hiki, unaacha hivyo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye pia unasumbuliwa na hilo tatizo, hii itaenda kusaidia. Lakini kwa yule mtu ambaye anasema kwamba mimi tu nataka niwe jasiri na sitaki kuteteleka na kitu chochote kile, sitaki kuwa muoga na kitu chochote kile, sitaki kuogopa kitu chochote kile, nataka kuwa jasiri ama kuongeza tu ujasiri. Yani kama una ule ujasiri lakini unahitaji kuongeza ule ujasiri uwe mkubwa zaidi, yani mpaka wewe mwenyewe yani wewe unajiona kabisa isee, kama mimi ujasiri nimepitiliza. Ama kuna baadhi ya watu wengine tu unaona hata katika mazingira yenu mnayoishi nao, ndugu, jamaa, marafiki, utaona ni jasiri mpaka kuna watu wanasema mtu fulani ni jasiri, yani ule ujasiri anautoa wapi? Kwa hiyo kuna watu wengine sawa automatic ile nguvu yao inakuwepo hivyo, lakini kuna wengine hiyo nguvu inakuwa haipo kwa sababu ya mambo fulani fulani. Kila mtu hiyo nguvu anakuwa anazaliwa nayo, lakini kulingana na mambo fulani fulani yanakuwa yanatokea katika makuzi, malezi, ile hali ya ujasiri inakuwa inaisha, inapotea. Video iliyopita nilifundisha vitu vingi sana kwamba wakati mwingine malezi, makuzi, mazingira ulioishi yawe yanapelekea hiyo hali inapotea, yani unajikuta tu hivyo huwezi kufanya chochote kile. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kuelewa vizuri masuala hayo ya ni nini huwa kinasababisha, tazama hiyo video ya chini. Yani ukimaliza kuangalia hii video, tazama video ya chini hiyo, utasikiliza vizuri. Mimi nikazie hapo tu kwamba kama kuna namna fulani unahitaji power ya ajabu ama uwe na nguvu ya ajabu kwenye mwili wako. Kwa hiyo utatafuta nazi kama hii hapa unaiona, utatafuta glasi, utatafuta na moto huu. Na siku ya kufanya hili zoezi itakuwa siku ya Alhamisi, na utafanya asubuhi kipindi jua linachomoza, ili jua la kuanzia hapa saa 1 kasoro mpaka hapa katikati saa 2 hapo ni jua ambalo linakuwaga na nguvu kubwa sana. Na ndio maana wale watu ambao wanajua asili nyingi za ulimwengu, ibada zote huwa zinamalizikia hilo eneo, yani muda huo. Na wale watu ambao sehemu nyumba zao ama madhabahu yao huwa wanafanya ibada za kuanzia saa 12 mpaka huo muda wa saa 2 hapa, wafuatilieni maisha yao, kuna namna fulani mtaona hapo kuteteleka kule kunakuwa sio sana. Kwa hiyo tutautumia huu muda na siku ya Alhamisi. Na jinsi ya kuanza sasa kufanya, utatoboa, toboa, hakikisha unatoboa nazi yako kama hii, unatoboa, unaweza ukatoboa tu tobo moja kama hivi mnavyoliona, ukamiminia kwenye glasi la maji kama hili hapa unaloliona hapa. Ukishamaliza muda huo, hakikisha umeangalia upande, narudia tena, hakikisha umeangalia upande ambao jua linatokea. Na ukiwa umevaa mavazi mekundu, basi kuna namna fulani kutakuwa kuna nguvu zaidi. Kwa hiyo unaangalia upande huo. Ukishaangalia upande huo, huu moto unaouona utakuwa na jiko. Hakikisha unakuwa na jiko ambalo ndo linawaka moto, yani moto umekolea sana. Yani moto umekolea sana. Yani hapo ulipokuwa utakuwa umekaa na nazi, umekaa na hilo glasi pamoja na jiko la moto ambao umekolea sana. Kwa hiyo kitu ambacho utatakiwa kufanya, utaanza kufanya manuizi yako wewe ambaye unayataka wewe kuhusiana na jinsi ambavyo unataka uwe. Kama kuna namna fulani unajihisi wewe labda ni mdhaifu, unajihisi muoga, unajihisi kuna vitu fulani labda, yani uelewe, unakuwa na wasiwasi, mashaka, uelewe, hata umeenda hospitalini umepima, hamna kitu chochote kinachoendelea. Kaa mbele na hivyo vitu kwa utulivu, anza kuzungumza sasa maneno yale ambayo wewe unaona yatapandisha nguvu yako. Mimi fulani fulani, mzaliwa na fulani, jiite majina yako mara tatu. Kuanzia leo mimi ni jasiri, mimi nina nguvu, labda mimi naweza kufanya chochote kile, mimi ninaweza, yani jiambie yale maneno ambayo yani huwa ufanyi, lakini kuna namna fulani sasa unajua kuna baadhi ya watu fulani inawezekana akawa jasiri kwenye mambo fulani, lakini mambo fulani akawa sio jasiri. Mfano kwenye masuala ya mahusiano anaweza akawa jasiri, kwenye masuala ya biashara sio jasiri.
Mwingine anaweza akawa jasiri labda kwenye biashara, anaweza kuwa jasiri pia kwenye mahusiano, lakini kwenye masuala ya ile watu sijui nini, ule umati kwenda kukaa na watu labda ile kuzungumza pia anawezekana akawa sio jasiri, hawezi kufanya. Kwa hiyo zungumza kulingana na matakwa yako. Sema kabisa mimi ni jasiri. Mimi ninazungumza na mtu yoyote yule, mimi nazungumza na mwanamke na mwanaume yoyote, na anasikiliza kauli yangu na ananielewa, na kauli yangu yote labda nitakapoongea hivi na hivi itasikilizwa na kila mtu, na mwanaume na mwanamke. Ongea maneno yote ya ushindi. Yoyote ile nitakayoongea naye hatopinga kauli yangu. Kila nitakapotembea nitaonekana kama jua ambavyo linaonekana. Nitaogopeka kama ambavyo moto unaogopeka kila sehemu ninapokwenda. Nitakuwa na nguvu kama ambavyo jua lina nguvu. Kuanzia leo, kwa utazungumza, wewe zungumza maneno yale ambayo unayataka zungumza, ama kulingana na shida yako zungumza. Ongea maneno ya ushindi. Ukishamaliza haya, hapo kwenye jiko lako la moto ndo unisikilize vizuri, hutochotea hivi kijiko kama hivi. Kwa wale ambao tumeishi kijijini tunajua, yani kwa wale ambao tumeishi kijijini tunajua, huu moto utauchukua kwa kutumia vidole vyako. Tumia mkono wako kulia, chukua chap haraka haraka, dumbukiza kwenye maji haya hapa ambayo unayaona. Dumbukiza huo moto. Ukishamaliza kudumbukiza, kunywa. Na hayo maji yatakuwa ni maji ya nazi, sio maji ya kawaida, yatakuwa ni maji ya nazi. Kwa hiyo utakapodumbukiza kitatokea kitu kama hiki hapo unachokisikia hapo, nadhani unaona. Kitatokea kitu kama hicho unachokisikia. Ukishamaliza hayo maji utayanywa yote kama unavyoyaona, utayanywa hayo maji. Kwa hiyo kulingana na yale matakwa yako yote ulioomba, uliosema yale, muda huo ni kama una hapa. Fuatilieni hata sana mila za kale, utaona ndio mida ambao wanatumiaga sana kuapa ama kujiunganisha na vitu fulani. Kwa hiyo hapo utakuwa umemaliza kufanya shughuli yako, kunywa haya maji. Ukishamaliza kunywa haya maji, basi hii nazi utakwenda tu utaipasua sehemu yoyote ile ambayo utaona kwamba itakuwa sio rahisi watu kuokota okota, ama unaweza tu ukaitunza mpaka utakapopata sehemu ya kwenda kuipasulia, utaenda kuipasua. Na ili glass kama utaweza kulitunza lisitumike hapo na watu wengine ni sawa. Kama utaamua kwenda kulipasua tu sehemu yoyote ile ni sawa, ni wewe vile ambavyo utaona. Kwa hiyo hiyo itakuwa kazi kwako. Na save hii video, utakuja kurudisha mrejesho hapo chini kwamba ni nini kimetokea kwenye maisha yako. Utaanza kuona tu changes, utaanza tu kuona mabadiliko. Kama kuna namna fulani labda ulikuwa usikilizwi, watu walikuwa hawakuzingatii, ukienda sehemu watu hawakusikilizi, watu hawakuzingatii, watu yani hawataki kukuona. Wewe mwenyewe ukifika kuna kitu fulani unakuwa unakiona mbele yako, yani unakuwa unahisi kama labda wanakusema vibaya ama wanakusengenya ama wanakucheka ama unadharaulika, yani kuna nguvu fulani utakuwa utaiona. Hata watu ambao ulikuwa unahisi wanakuonea, kuna namna fulani utaanza kuona hiyo hali inabadilika, yani unakuwa tofauti, na kuna baadhi ya watu waliokuzoea wataanza kukwambia kwamba mbona umebadilika. Sasa hii ifanye kila baada ya miezi mitatu, yani jitahidi fanya hii kila baada ya miezi mitatu. Niliposema hapo, unachukua mkono unachota huo moto na vidole vyako unaweka kwenye maji. Wengine wanaweza wakaona kama ni kitu cha maajabu, lakini sisi tulioishi vijijini tumeishi sana sehemu za huko Swahilini ni kawaida tu. Unapotaka kuwasha moto unachukulia, na tena unachukua sio mara moja tu, unachukulia kidole cha kwanza, unaweza ukachukulia hata mioto mitatu. Ama unapoenda kuomba moto sehemu yoyote unachotea tu na vidole. Kwa hiyo tumia mkono wako, sio utumie kijiko kuchota moto. Ni kitu ambacho kina nguvu sana. Kwa hiyo ukitumia, ipo siku utakuja kunishukuru. Utaona mambo yako yanabadilika sana na sana na sana. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine. Kwa yule mtu ambaye amevutiwa na hili darasa, basi anaweza kuacha like. Kama una swali lolote utauliza hapo chini ya comment. Kama hujaelewa utauliza. Kama una kitu chochote cha kuchangia pia utachangia. Kama ulishaitumia pia ilishaikuletea manufaa, basi pia utasema hapo, kwa sababu kuna kipindi nishafundisha kwa kutumia maji ya kawaida, lakini sasa hivi tumetumia maji special kabisa ambayo tunasema kwamba hakuna mtu anajua yaliingiaje humu. Kwa hiyo ule muujiza uliotumika hapa ndio muujiza ambao unakwenda pia kutumika kwenye maisha yako wewe. Umuhimu wa jua kwenye ulimwengu ndio umuhimu utakao kuwepo kwako wewe. Yani wewe kwenye yani watu, kwa sababu watu wote hakuna mtu ambaye aliheshimu jua. Hakuna mtu ambaye hajui umuhimu wa jua. Kwa hiyo utakapotumia kipindi hicho cha asubuhi nilichokisema, utapata nguvu ya jua. Hakuna mtu ambaye hatumii moto pia. Moto una nguvu kubwa. Asilimia kubwa watu wote, hamna muda yani hakuna siku inapita hajatumia kitu kilichotoka kwenye moto. Kwa hiyo kuna namna fulani, kuna power fulani itanyanyuka kwako kuliko unavyodhani. Ni vitu vidogo sana lakini vina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mimi naishia hapa na kwa elini.